Twauliza muendelee kuombea taifa letu, muendelee kuombea Wakenya wenzenu, muendelee kuombea amani, muendelee kuomba ya kwamba tutaweza na tutashinda jangwa hili la korona ambalo limetupata. Kwa hayo machache na mengi, nasema Mungu awabariki nyote, Mungu awalinde.
Shh. A moment of silence for the fallen. Nasikia kelele za ambulance. So far so good. Ah, sorry. So far not good. Breaking news. Si mwingine amededi na sina ukedi ama maangusho juu alikuwa pedi. Ni Mr Covid-19 alikuwa na plan ya kumcheki kwa coffin. Ilianza tu by coughing, trying to avoid huyu Mr before alikuwa na protection. C alimwogopa ka STI, yani a seriously transmitted infection, na precautions kibao alisanitize juu ya social distance, akasupport long distance relationship, please keep a distance, akakuwa antisocial, streaming live on Netflix. Previously on 30 more days of curfew akiwa home alone. C gava ilidai stay indoors, usikii alikaa in bila do. Too sad and too bad. One day alitoka nje bila mask akapigana handshake kibaba. RIP. Hata sasa tujue alizikwa wapi.
Twauliza muendelee kuombea taifa letu, muendelee kuombea Wakenya wenzenu, muendelee kuombea amani, muendelee kuomba ya kwamba tutaweza na tutashinda jangwa hili la korona ambalo limetupata. Kwa hayo machache na mengi, nasema Mungu awabariki nyote, Mungu awalinde, na tutaendelea kuwapashia habari.
The world isha panic after corona kukuwa declared a pandemic. This virus apocalypse imefanya earth saa hii si safe zone, ni dead zone. Economic imbalance, wasiojiweza wanakufa njaa. Pesa za msaada tupeeni hadi balance imebaki, ama sisi ndo watu Kibaki alisema hawana maana. Hakuna hope za vaccine ama medicine, na kaa iko tuambiwe na who, of course na World Health Organization. Walai, si fair venye si ndo victims wa hii biological warfare. Enyewe ni siku za mwisho, juu mwisho wa siku others dead, si flood, si virusi. 200 plus died juu ya floods. On your knees, either Muslim or Christo, we both know solution ni Jah. I believe tuta survive. So are you alive? Do you still believe? See, unajua Adam and Eve, we are all God's creation, so let's pray for his protection.
Twauliza muendelee kuombea taifa letu, muendelee kuombea Wakenya wenzenu, muendelee kuombea amani, muendelee kuomba ya kwamba tutaweza na tutashinda jangwa hili la korona ambalo limetupata. Kwa hayo machache na mengi, nasema Mungu awabariki nyote, Mungu awalinde, na tutaendelea kuwapashia habari.
Nilizaliwa BC, not before Christ but before Corona. Ni Dantezspy, the poet.